Kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, umeingia kwenye nafasi ya naibu waziri, umewakuta BASATA, unawajua BASATA mapungufu yao, lakini umewaacha vile vile, hujapangua. Kwa nini usilivunje baraza mkalitengeneza upya, mkapata watu ambao kiuhalisia watakuja na akili mpya, watakuja na mifumo mipya tofauti na wale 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 wale? Na kazi pekee ambayo nayojua BASATA ambao watakachokifanya, wakiona mtu kama Baba Levo anaongea hivi, wanatafuta namna tumfunge mdomo, tumfungie, tufanyaje? Sasa sisi hatuwezi kuacha kuongea kwa sababu mziki ndio sehemu ambapo sisi tunapatia chakula chetu. Mkitupeleka shimo la hovyo, tafsiri yake ni kwamba mnaenda kutupoteza. Na nataka nikwambie, angalia mtu kama Young Lunya, mmemnyima nafasi ya kuwa mwanamuziki bora wa hip hop, mmeunyima wimbo wake kuwa kwenye nafasi ya wimbo bora wa hip hop. Na wakati Young Lunya alichaguliwa na Afrima, tuzo za Afrika mwaka jana, mwaka 2022, kaenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo Afrima wanamtambua Young Lunya, Tanzania hapa kwetu hatumtambui. Mnakuja hoja ni kwamba wasanii watakiwa kusubmit wenyewe na kila kitu. Mmewafundisha wasanii namna ya kusubmit nyimbo, mmetoa elimu ya kutosha namna ya kusubmit nyimbo. Kwa nini mmeachia tu hivyo hivyo? Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba nyinyi hamna kazi nyingine extra mnaoifanya zaidi ya msanii akisha submit basi mnaacha hivyo hivyo. Haiwezekani.
Baba Levo, kuna category moja hapa nimeiangalia, mwanamuziki bora wa kike wa mwaka.
So
Kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Chemical, kuna Trix Tonic, kuna Wadi B.
Yes. Umeona sasa kilichotokea? Sasa World B. Eti na Shilole. Shilole ni dada yangu na kila kitu. Shilole ni mwanamuziki bora wa kike wa mwaka 2022. Hivi ni akili gani tunaitumia sisi? Unamwacha hata kumweka hata huyo Fina mwenyewe basi. Huyo Sarafina basi ambaye amejitahidi mwaka jana mpaka kapelekwa mpaka kwenda kuperform kwenye huko kwenye Sound City. Au sio bwana? Mnashindwa kuweka wasanii ambao kiuhalisia wangeweza kuleta ushindani. Mnaweka wasanii ambao ni kama chombeza. Maana Shilole mimi naona kama wamemweka ni chombeza. Na huyo Tronics na WDB ni kama wameweka kama chombeza kwamba basi na hawa wawepo ili mradi apenetrate watu wengine. Lakini kiuhalisia hizi tuzo zinapaswa kuwa na ushindani wa kweli. Yaani mashabiki wakiangalia waseme, hey, hii category hii kweli sio mchezo. Lakini category zimewekwa ziko kama open. Angalia Rayvanny kaandika kwenye nani yake kwamba hakufurahishwa, na ni kweli. Rayvanny ameona kabisa kama namna alivyopangwa pangwa ni kama amepangwa apelekwe pale aende akamalizwe. Hiyo ni kweli.
Brand issue.
Kwa kiuhalisia, na lazima wajue kama wanacheza na brandi za watu, wanacheza na biashara za watu. So mimi naomba niwaeleze wazi, BASATA warudi nyuma, warekebishe. Upo nyonyo, upo titi, haijafanywa na producer ambao wamemweka wao. Waondoe, wabadilishe, warudi wafanye marekebisho. Mtu kama Young Lunya nani, lazima wapate nafasi, waende wakafanya ushindani. Tuwape nafasi kwa sababu ya mambo mazuri waliyofanya. Wimbo Kichwa kina vitu vingi, hakuna binti asiyojua, hakuna Mtanzania asiyojua. Mnawachaje kuweka huu wimbo? Mnawachaje kumpa nafasi mtu amejituma kiasi kile, ameshuti video kali, kwa nini msiwape nafasi? Madirector walioshuti video bora ambao mnyie mmeziweka kwenye video bora za mwaka, kwa nini hamjaweka huku chini kushindanisha? Mmeenda kuweka watu wengine tofauti. Umeona bana? Hata ukiangalia kwenye producer bora, angalia kilichotokea. Nimeangalia hata kwenye danso, wasanii wa danso. Baddest, yani kuna vitu ni vichekesho. Msanii kama Baddest nimemwona ameingia mara moja kwenye danso. Sasa unajiuliza mtu kama Baddest ambaye sisi wote tunamkubali kama ni mmoja kati ya wasanii ambao kiuhalisia alikiwasha vya kutosha, lakini mmeenda kumweka mara moja. Mnamweka msanii anakuwa msanii bora wa mwaka wa danso, lakini kwenye wimbo bora wa mwaka hayupo. Sasa atakuwaje msanii bora wa mwaka na hakufanya wimbo bora wa mwaka? Mnaenda kumweka msanii kwenye wimbo bora wa mwaka, alafu kwenye msanii bora hayupo. Sasa amewezaje kufanya wimbo bora wa mwaka alafu hayupo kwenye kategori ya msanii bora?
Sawa,
Tunapaswa tujue ukweli kwamba ni nini kilichotokea.
hapo Baba Levo. Kumalizia, Harmonize tumeona ameingiza wimbo wa Dunia.
Wimbo wa Harmonize wa Dunia haukufanyika 2022 BASATA. Please. Dunia haukufanyika mwaka 2022. Wimbo wa Dunia umetoka 2021. Kila mtu anajua. Hamfuatilii mziki, mnaweka tu vitu.
Na kati ya Harmonize amechapa mangoma makali sana mwaka jana 2022. Kachapa Umeloa, unalijua Umeloa, Umeloa. Mabonge moja la kwa nini msimwekee mangoma yake makali? Kwa nini msimwekee? Lakini watu kama kina Harmonize wanaweza kakazao kimya kwa sababu wameona labda kawekwa kategori nyingi, yuko kwenye nafasi nyingi za kuweza za ushindani. Lakini mapungufu unapaswa useme, hata kama umepewa nafasi kubwa, useme ili kukuza sanaa yetu. Wimbo wa Dunia mliouweka wa Harmonize kwenye wimbo bora wa mwaka sio wa mwaka 2022, ni wa mwaka 2021, na ulikuwemo kwenye album. Upo kwenye album Novemba. Tena Novemba, bora hata ungekuwa Desemba tunasema mwisho mwisho. Novemba.
Sawa Baba Levo, tumeona pia Dully Sykes amelalamika, ametaka kujitoa kuwepo kwenye kategori moja ya msanii bora wa Bongo Flava wa kiume.
Ametaka kujitoa. Yeye mwenyewe ameona pale amewekwa chombeza. Unaona ameona kabisa hii wameniingiza maji marefu kama chombeza, kwa sababu nitakuelewesha. Umati uliofanya ngoma kali wasanii wa kiume Bongo Flava ni mkubwa sana wa mwaka jana. Na Dully pia alifanya, lakini hakuwa katika level ya wenzake, wenzake walimzidi. Kwa hiyo hakupaswa kuwepo pale. Alipaswa apewe tuzo ya heshima kama msanii mkongwe ambaye bado anaendelea kukiwasha, kama anavyofanya Mr Blue, msanii mkongwe ambaye bado kiuhalisia bado anakiwasha na anawapa nguvu, anafanya featuring na wasanii wengine, anawazidi kuwasaidia.
Ameinspire vijana wengi.
Msilazimishe vitu. So all in all, mimi kama babake na Levo kiuhalisia na wasanii wenzangu, tuungane kwenye hili kwa ajili ya kuweza kuupa nguvu mziki wetu na kukemea haya ambayo yanatokea. Na ombi langu liende kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, mwana falsafa, mwana FA, unaijua hip hop vizuri, umefanya mziki kwa muda mrefu, unajua ngoma kali vizuri. Wewe unavyoona mwana FA Young Lunya hakufaa kuingia hapa kwenye mambo ya hip hop kwa wewe sasa mwana FA. Na ukikaa kimya mwana FA, tafsiri yake ni kwamba umetoa baraka ya hichi ambacho kimetokea. Haya mapungufu ambayo nimeyaongea hapa umeyabariki, unaona yaende hivyo hivyo. Mwaka jana walisema tuzo ni mpya, tuvumilie, mabadiliko yatafanyika kutokana na tuzo ni mpya, lazima zitakuwa na mapungufu na vitu kama hivyo. Mwaka wa pili mambo ni yale yale. Please BASATA, badilikeni, nendeni, rudini nyuma, badilisheni. Waziri, toa tamko, toa matamko kupinga haya yanayotokea kiuhalisia sio sahihi. Mambo mengi ambayo yamefanyika humu kwenye hizi category hayako sawa sawa.
Baba Levo, haya mapungufu ambayo pia yamejitokeza ndio yanasababisha kwa asilimia kubwa Diamond kutoshiriki kwenye tuzo hizi.
Diamond ameshasema wazi kiuhalisia, kama BASATA wangekuwa kwenye tuzo hizi wanaangalia kura. Kura zinapigwa na fan base. Mtu msanii base yake ana fan base ya watu kiasi gani. Kwa hiyo kama ni kura, basi ina maana Diamond angechukua tuzo nyingi sana, kwa sababu fan base yake ukiangalia unagundua kama inawazunguka mara tatu. Yaani kama mtu ana fan base ya watu 200,000, Diamond ana 600,000, 800,000. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni bora aondoke au achie vijana wapambane wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini pia mambo kama haya ambayo yanatokea yanamuonesha wazi kabisa kwamba haki kutendeka inaweza kawa ni ngumu. Kwa hiyo anaweza kajikuta anaingiza sanaa yake ambayo ameigharamia kwa hela nyingi, alafu anaenda kudhalilishwa na watu ambao hawajachangia chochote kwenye sanaa hii. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platnumz kuendelea kuondoka kwenye hizi tuzo, na wasanii wengine ambao wanaamini kwamba wao wameshafanya mambo makubwa kama kina Alikiba na nini. Alikiba kuingia huku anaenda kule anaenda kupigwa na watoto, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba inaonekana Harmonize amechukua tuzo mbele ya Alikiba, nani kachukua tuzo, Jay Melody anaenda kuchukua tuzo mbele ya Alikiba na vitu kama hivyo. So that is not good. Na waache kutengeneza category ambazo zinaonekana kabisa hii ni wazi amepewa nafasi mtu fulani kwamba apenye, apite. Umeelewa? Yeah.
Baba Levo. Chopa ametajwa kama manager wa hip hop.
Yes.
Na hilo ni kosa lingine ambalo hata Chopa mwenyewe.
Yeye mwenyewe atashangaa kwamba Chopa tangu lini akawa ni meneja wa hip hop. Ina maana mtu akijisubmitia, kwa sababu watu waliokuwepo kwenye kamati hawafuatilii mziki, hawajui mziki, hawajui wanachokifanya, wanaweka hivyo hivyo. Sasa Chopa kweli, Chopa tangu lini amekuwa ni meneja wa hip hop?
Ni vitu vya hovyo. Haya, ushindani wa meneja bora wa muziki. Huyo Babu Tale mwenyewe ambaye alimshauri Diamond aingize wasanii kwenye category hayumo. Au sio bana? Unamwekaje mtu anakuwa meneja bora kama hajafanya kazi bora ya kuinua sanaa ya muziki kwa mwaka 2022? Kwa sababu ukiangalia mwaka 2022 walofanya vizuri wakina Mbosso, meneja wake ni Kasim. Nanili The Fighter mmeweka nani? The Fighter yupo, yes. The Fighter. So meneja wa Shilole
Wewe mwenyewe Baba Levo.
Au Romi 3D.
kiuhalisia BASATA nendeni mkafanye upya. Ushauri wa bure, hauna chuki, hakuna nini, nendeni mkafanye marekebisho. Kwa sababu kwanza hata hiyo kuannounce tu hizo kategori zenyewe, eti mmeenda kuannounce Dodoma, eti mko pale mmelipa mandege manini, mnakula tu hela zetu kirahisi rahisi tu, mmeenda kuannounce Dodoma na kale ofisi za BASATA ziko hapa Dar es Salaam.
Baba Levo, wanaamini wanaojua mziki ni wasanii wenyewe, asilimia kubwa ndio ilivyo, na inashangaza kwamba hamkuwa na mwakilishi kule kwenye ile kamati.
Yeah. Ukiwauliza kwa sababu hatujui kamati ilikuwa na watu gani ambao walikuwemo mle ndani, haikuwa wazi. Unaweza kukuta walikuwemo watu kutoka vyama vya muziki, wakina Mike T wanakuaga humo, wakina Mike T, wakina Sogi, wakina na wanakuaga humo. Sasa kama wakina Mike T wameruhusu vitu kama hivi vije, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba na wao wamejizima data. Ondoweni watu wenye chuki katika kupanga kategori. Naomba ili lirudie tena. Watu wenye chuki, watu wenye bifu. Kwa mfano mimi, unaweza kaniona Baba Levo labda sielewani na Harmonize, lakini siwezi kumnyima haki yake Harmonize na kati amekiwasha mwaka jana. Kwa nini umnyime nafasi yake? Lakini kuna watu wana chuki na wanataka kukutumia hizi tuzo waonyeshe kwamba wao wana nafasi. Ondoweni hao watu, wanaenda kuharibu. Mimi namwambia Mwana FA, nakwambia ndugu yangu, haya mambo yanaenda kukuharibia. Na wewe ni ndugu yangu, mimi nashinda na kila namna, natafuta namna ya kuweza kukubalance kama jamaa yangu wa karibu. Na yani natafuta namna nifyatuke, lakini naona Mwana FA ni jamaa yangu wa karibu. Au sio bwana? Sasa unaona namna yoyote ya kuweza kuna, lakini naona bado ni yeye tunaweza kusema bado ni waziri mpya. Lakini waziri mpya unapaswa uje na mifumo mipya ambayo itabadilisha, tuone kabisa kuna mabadiliko yanatokea. Haya mambo sio mazuri. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amemteua Mwana FA kumweka kwenye hili kwa sababu anajua Mwana FA anajua mziki. Unajua mziki kweli, unaweza kuruhusu haya yanatokea namna hii. Mimi nimemaliza, naitwa babake na Levo, nimekaa hapa nasubiria hizo adhabu kutoka BASATA.
Baba Levo, tuzo ambayo ilileta maneno mengi sana ni tuzo ya heshima ambayo alipewa Diamond mwaka jana, na baada ya nomination kutoka mashabiki nikaona wakaibuka tena, wanasema sije katokea makosa kama yale.
Kwamba
Unadhani baada ya Diamond kujitoa alistahili kupewa tuzo ya heshima?
tuzo ya heshima anapewa mtu hata aliyeacha mziki. Mtu ambaye hafanyi mziki kabisa, au sio bana, mtu anaweza kuwa hata sio mwanamuziki. Mtu tuzo ya heshima anapewa ili mradi kuna mchango anaotoa, ameutoa kuinua hii sanaa. Unaweza kumpa hata Mheshimiwa Rais tuzo ya heshima kama mwaka huo amefanya makubwa kwenye sanaa. Kwa mfano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka huu alipaswa apewe tuzo ya heshima kwa sababu kwenye muziki, kwa sababu ameleta mikopo kwa wasanii na vitu kama hivyo. Japo kwa mikopo yenyewe hatuiona, sijui kama nitapata. Watanipa kweli? Kwa nyewe mnavyoona. Hata usiponipa naenda kukopa kwa Mwana FA mwenyewe. Unajua usiponipa kutoka kwenye mfuko, naenda kukopa, naenda kuwakopa wenyewe au waoma.